Leto Diamond bana ni miongoni mwa show kubwa zaidi ambazo ameweza kuzifanya kwa ndugu zetu Green City Mbeya, lakini pia zimepigwa show nyingi zaidi. Miongoni pia mwa show ambazo zimepigwa kuna show hiyo ya Tulia Ackson ambayo inahusiana na ni Tulia Art Trust ambayo inahusiana pia na masuala ya marathon na issue nyingine kama hizo, kuwasaidia watu damu, kuchangia damu, lakini pia kuwasaidia na watu wenye mahitaji mbalimbali bana, na kuchangia pia mfuko wa Tulia Trust, si ndio? Huyu ni spika wa bunge, lakini pia ni spika wa mabunge duniani. So kwa show kubwa hiyo ambayo Diamond ameifanya, kuna vitu vingi zaidi ambavyo binafsi nimevipenda zaidi. Kitu ambacho nimekipenda ni jinsi pia wasanii wa WCB walivyoperform. Nimependa pia alivyoperform Diamond kama ulivyoona hapo, lakini pia nimeona pia nimependa pia alivyoperform D Voice pamoja na Zuchu kwenye stage, nimependa zaidi. Kama ulipata bahati ya kuona, naamini kabisa utakuwa unaelewa ninachokuambia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimependa zaidi kwa wawili hao bana ni kwamba Diamond ameonyesha trust na ameonyesha upendo na uaminifu mkubwa zaidi bana kwa Rayvanny Vanny Boy. Bado ni familia, bado wako pamoja, nimewapenda zaidi ukaribu wao. Lakini pia nimependa jinsi walivyoshare pia jukwaa, walivyoshare stage, ukikompare bana na wasanii wengine ambao kama sasa hivi tunavyofahamu Harmonize pamoja na Ibra, kuna madai ambayo yanaendelea sasa hivi kwamba huyu anaidai bilioni 1, huyu mwingine sijui anadai kiasi hichi. So ni mambo ambayo yanaendelea ambayo pengine yanaweza karudisha muziki wetu nyuma ama yakaendelea kudidimiza na kuua kabisa wasanii wetu ambao tuko nao hapa nchini. Lakini kubwa zaidi bana ni show ambayo imefanyika kwa siku ya leo kama wanavyotazama hapo, miongoni mwa show ambazo ni kubwa na za viwango kabisa ambazo zimeweza kufanyika. Tunafahamu WCB wakienda sehemu, yani Wasafi kama Wasafi, yani WCB nazungumzia lebo ile au wasanii wale ambao wapo ndani ya lebo ya WCB huwa wanafanya makubwa zaidi, kwa sababu ni watu ambao wakienda sehemu kama ni kwenye show huwa wanafanya makubwa zaidi kama wanavyotazama. Lakini pia nimependa pia jinsi Zuchu anavyombeba D Voice, ni kama Zuchu ndo anamsimamia D Voice, yani ule ukaribu anavyoshare stage, lakini anavyompa experience, kwa sababu Zuchu ana experience kubwa zaidi naweza nikasema, kwa sababu mara nyingi zaidi amekuwa akiperform na bosi wake, mpenzi wake Diamond. So inakuwa ni rahisi zaidi Zuchu kuweza kufahamu na kutambua kwamba sasa hivi kwenye stage natakiwa ni perform hivi, natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hivi. So hata watu hata anavyoenda kuperform mahali, basi watu wanakuwa tayari wameshafahamu kwamba anatakiwa perform vipi, anatakiwa afanye vipi, lakini pia performance inahitaji nini ili afike mbali. Kwa hiyo anavyoenda na D Voice pia inakuwa ni anampa pia D Voice energy, lakini pia anampa na challenge namna gani anaweza kufanya vizuri, namna gani ambavyo anaweza kuperform. So unaweza ukajionea hivyo show ilivyokuwa bana kubwa na ilivyobamba zaidi. So kama kuna chochote kile ambacho unaona kuna cha kujifunza, hebu niachie maoni yako hapo, lakini pia niambie company ya WCB na wanavyofanya kazi zao kama sisimizi, kama siafu. Hebu niambie hapo kwamba unaionaje bana collab yao, especially kwenye stage wanavyoperform, wanavyofanya. Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Unasikia neno? Unasikia?